Karibu sana mpenzi mtazamaji. Mapambano dhidi ya majambazi katika kaunti za mpaka wa kaskazini wa Turkana, Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet yanaendelea. Ingawa mafanikio madogo yameripotiwa, siku zijazo huenda zikawa mbaya kwa majambazi hao ambao wamekuwa wakifanya kazi bila kuadhibiwa, wakiwa wamewaua watu wengi wasio na hatia na hata wana usalama. Operesheni dhidi ya wahalifu hao itaongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi Nur Gaboy. Haya ni kwa mujibu wa Tume ya Kitaifa ya Huduma kwa Polisi NPSC. Katika taarifa ya Jumatatu, NPSC ilisema Gaboy sasa atakuwa kamanda mpya msimamizi wa operesheni iliyopewa jina la Maliza Uhalifu North Rift inayotekelezwa na polisi na maafisa kutoka vikosi vya ulinzi vya Kenya. Bwana Gaboy alikutana na kamanda wa Jeshi la Ulinzi la Kenya, Luteni Jenerali Peter Mbogo Njiru katika kituo cha amri cha mashirika mengi ya Chemolingot mnamo Machi 11 mwaka 2023 kama sehemu ya ushirikiano wao wa kimkakati wa usalama, NPC ilisema katika taarifa hiyo. Inafaa kukumbuka kuwa Gaboy alikuwa msimamizi wa usalama katika kituo cha kuhesabia kura cha Bomas wakati mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati alishambuliwa kabla ya kutangaza matokeo. Kitendo chake cha haraka kilileta utulivu na kuwashinda washambuliaji wa mwenyekiti na kumfanya aweze kutangaza matokeo kwa hasira ya wavamizi. Wakenya watatumai kwamba atakuwa habari mbaya kwa majambazi jinsi alivyokuwa kwa wavamizi huko Bomas, ili tatizo la ujambazi lishughulikiwe kwa mara moja. Shiriki maoni yako katika comment section ukitueleza hisia zako kutokana na taarifa hii. Usisahau kusubscribe katika channel hii.